Nasikitika kwamba ile taasisi yetu ya TAKUKURU katika miaka hii yote hii mimi toka ni kuna mambo mengi yametokea, lakini sijasikia mtu amepelekwa mahakamani au sijasikia mtu amechunguzwa kwa sababu ameonekana kwamba anajilimbikizia mali kwa wingi na haijulikani kwamba anapata wapi hizo fedha, kwa sababu tunajua kiwango chake cha mshahara na kadhalika. Vitu vinatokea, lakini hatuoni kile kinachotokea. Kwa hiyo mwananchi ataogopa nini? Hata ukibadilisha hii sheria leo, kama hakuna kitakachotokea, mtu anajua hata nikifanya pengine ile hela ambayo nimepata rushwa ndio nitaitumia hiyo hela kuniokoa. Kwa inakuwa haitishi. Kwa mimi nataka niseme kwamba kitu cha kwanza ambacho sheria inatakiwa ije address na iangalie viwango hivi vya kwa sababu ni kile ile kitishio na kweli watu kuona kwamba ile taasisi inayoshughulika zinafanya kazi yake na kweli adhabu zinatolewa na hizo adhabu zinatisha. Kwa mimi naomba hiyo kwamba tuombe wenzetu wa TAKUKURU waanze sasa kuwa wakali, waanze kushughulika wakijua kwamba wanalinda maslahi ya nchi hii na ndio njia pekee. Mimi niseme kwamba kwa mfano miaka hii yote hii ambayo hatujasikia toka waanzishe ile mahakama yanaitwa ya mafisadi, ile mahakama sijui imeishia wapi sasa, lakini hakuna issue inatokea kwamba kama watu hawajasikia wanasema hakuna kitu bwana, wanaendelea tu kama business as usual. Na niseme aidha watuambie kwamba hakuna rushwa au rushwa imepungua sana, lakini mimi nitasita kukubali. Rushwa ipo inaendelea, tunajua watu wetu, rushwa ipo inaendelea. CAG anaonyesha mifano mingi au matukio mengi ambayo unaweza ukayahusisha na rushwa, lakini pia wale wa nje wanaotutathmini sisi wanasema hii nchi iko juu sana kwa kiwango cha rushwa. Kwa mimi naomba hiyo tuchukue hilo na tujaribu kulifanyia kazi, na kwamba hata kwenye huu mswada ambao marekebisho yanakuja tunaona adhabu imerange kati ya milioni 3 mpaka 20 maximum, ndio naona huko hamna mtu anayetozwa asilimia, anatozwa shilingi milioni 100 hamna. Halafu kusipokuwa ile advantage wanasema ni value advantage, lakini ukweli ni kwamba vifungo navyo ndio hivyo, miaka 2 mpaka miaka 10 sana sana kwa karibu zote. Kwa hiyo hiyo bado haijawa na makali ambayo inastahili. Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu wa Spika, ni vizuri watu waelewe kwamba mtu anapokuja kushikwa kwamba amepokea rushwa au ametenda vitendo vya ngono ya rushwa, ni kwamba anakuwa ameshatenda mara nyingi. Sio, yani unamshika muamala mmoja umemshika, lakini ukiwa mtu ana tabia, kwa sababu rushwa ni tabia. Kwa unakuta ameianza siku nyingi, alafu siku anashikwa ni siku 40, muamala 40 anakamatwa, siku 40 ndio anakamatwa, lakini basi ahesabiwe kwamba huyu mtu tumemshika, lakini amechukua nyingi kiasi gani kwa katika kipindi hicho cha miaka hiyo 40 au miezi 40 na siku 40 au miamala 40. Kwa hiyo atozwe na adhibiwe kwa kusema okay, tumekushika kwa hili, lakini wewe tabia yako ilikuwa ni, na kama kweli ni mtu ambaye amechukua hongo ya rushwa, basi ya ngono, atakuwa ametembea na wanawake 40 akawapa vyeo akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ningeshaka, naomba sana turudie kwenye hiyo ili tuweze kufanya kitu ambacho kitasaidia kuogopesha watu, kuogopesha watu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema hivi, nakubaliana sana sana na wale wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono. Wamesema kwamba unapomuona huwezi kulinganisha yule mwanamke ambaye ameshawishiwa kutoa rushwa ya ngono ukasema yeye na yeye ana dhambi, kwa hiyo na yeye lazima aingizwe kwenye ule mtego. Mimi nasema hivi, unajua ni kama binadamu, sisi binadamu ni subjects wa shetani. Shetani anakuja anatushawishi kila siku, anataka tufanye dhambi. Sasa sisi tuna maamuzi ya kusema tunataka ile dhambi tufanye au tusifanye. Kama tukienda na ushawishi wa shetani, mtu anayepata dhambi sio shetani, ni wewe. Sasa wewe ni mwenye mamlaka, umemshawishi au hujamshawishi mwanamke au mwanamume the other way round, ukafanya mambo hayo, ina maana kwamba kweli ni kwamba hatuwezi kumhusisha yule ambaye ameshawishiwa, yule aliyeshawishi, hatuwezi kumuingiza kwenye mtego. Kwa hiyo shetani anabaki hana dhambi, wewe unabaki una dhambi. Na kwa hiyo subject ni mwenye mamlaka, na mtu anatakiwa ashtakiwe ni yule mwenye mamlaka, sio yule ambaye Amelazimishwa au amefanya kwa namna ile, anajikuta kwamba amejiingiza kwenye haya. Mheshimiwa, mimi nashauri hivi, ili kuweza kuonyesha watu ni kitu gani kinafanyika kwenye swala zima la rushwa, tujaribu kuomba mamlaka ile ripoti ya TAKUKURU inayokwenda kwake ya mwaka kama ile ya CAG, basi ije kwenye kamati ya utawala, sheria na katiba ya Bunge, ili waijadili na waonyeshe watu kwamba tunapokea na katika mwaka huu kuna makesi ya namna hii ya rushwa yamepatikana na watu wamepata adhabu hizi, na Bunge tumesikia na watu wakaanikwa, kwa sababu ukificha ficha haisaidii kwenye mambo haya ya rushwa. Njia tu ya kupunguza ni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukirudi kwenye mswada, mimi nafikiri kuna neno moja inaitwa instrumentalities, section number 7 na 8 zipo na maeneo mengine kwenye mswada huu imetumika, lakini kusema kweli ni watu wachache wanaelewa instrumentalities hizo ni nini, ni kitu gani. Kwa hiyo tungeomba hiyo iwe defined. Lakini pia kwenye eneo la maeneo mengine mengi tunaona kuna issue hii ya advantage, thamani ya advantage ambayo mtu amepata. Advantage kwamba kama kwa mfano mtu umepewa kazi, cheo, umepandishwa cheo bila kustahili kwa sababu umetoa ngono, ina maana kwamba kuna advantage. Sasa kule huku utamesha namna gani advantage ya mtu ambaye amepata cheo kwa kutumia ngono, rushwa ya ngono au kitu kama hicho? How do you measure it? Yani inaacha mwanya mkubwa sana na discretion kubwa sana kwa yule anayeamua, yule hakimu atakayeamua, yani inampa discretion ambayo haina mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba pengine tujaribu zaidi kudefine hiyo advantage itakuwaje. Itakuwaje, kwa sababu kitu kama kile ambacho kusema kweli advantage uliyopata unaweza kuimesha kwa mwaka mmoja, kwa mshahara wa mwaka mmoja ulioongezeka, unaweza kuimesha kwa miaka 10 ijayo ukafanya net present value, ukasema hii wewe hii kazi uliongezewa cheo kwa sababu ulitumia, basi unapiga backwards net present value ya ile ongezeko ambalo amepata na alafu unarudisha. Kwa hiyo lazima tujidefine better ili mtu ajue ni kitu gani unazungumza when unaposema kwamba ni thamani advantage. Kwenye upande wa election, ninaruka kwa sababu naona muda unakwenda. Upande wa election wanasema election, rushwa kwenye election, kwenye chaguzi na wanasema election ni process. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Spika, hebu niambie process ya uchaguzi inaanza lini? Sasa hivi kule majimboni kwetu wanapita watu wanashawishi watu kwamba wawe kwenye timu zao na wanahonga. Sasa election process haijaanza kwa sababu tume haijatangaza election imeanza. Sasa mtu huyo utamkamata kwa sheria hii? Atasema kwenye uchaguzi ni jambo gumu sana. Ni jambo gumu sana. Sasa lazima udefine process ya uchaguzi inaanza lini, inaisha lini. Kwa hiyo tungeomba hiyo muangalie nyinyi wanasheria muweze kudefine, kwa sababu kweli uchaguzi kabla mchakato haujatangazwa kwamba unaanza na tume, haujakuwa hujaanza, lakini watu wameanza. Watu wanaanza mapema, wanatoa vishawishi vingi. Na nashukuru kwamba kwenye hii sheria, tatizo lingine ambalo nimeliona hapa kwenye sheria hii, sheria imedefine vitu vingi, lakini haijasema takrima ile. Zamani kulikuwa na mjadala ulipita bungeni hapa unatofautisha rushwa na takrima. Sasa kwenye hii takrima inaanzia wapi? Mimi ninaita mkutano pale kwenye jimbo langu la Vunjo. Watu hawaji kama hawajui kwamba nitatoa mbeje kidogo. Bwana hata kitochi. Kama hamna kile, utapata leo watu 200, kesho utapata watu 20. Kwa hiyo lazima kuwe na takriba hiyo, takriba hiyo. Sasa watu wengine wanaogopa kabisa, yani nilikuwa nafanya mikutano yangu, nilikuwa naogopa kabisa kuwapa mbeje kidogo au maji. Kuna wengine hawanywi, kama wale Waislamu kule kwenye upande wangu wa Tambarare, wao hawanywi, wanakunywa maji. Sasa ukiwapa maji wala ukawapa mbeje, inakuwa mambo mazuri. Sasa kwa nini hamjadefine vizuri huko ikaeleweka kwenye mambo ya rushwa ya?
Asante Dr. Kimei, muda wako umekwisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Neema, jiandaa. Mheshimiwa Edward Ole Kaita.